Katika makanisa mengi sana wanatabiria kama neno ni Yesu, na neno Yesu alikuwa hapo pamoja na Mungu. Sasa hili jambo linauzisha Wakristo wengi kuamini mambo ya upotofu. Unaweza kusikia kama mimi nazungumzia kitu cha mambo cha upotofu, nasema mnaamini upotofu, kufikiria kama mimi ninalaumu nyinyi kama hamjui neno. Labda ni mtu, yani kuna watu hawajawahi kuelezea neno ni nini. Kwa sababu ukisema kama neno ni Yesu, kuna vitu viwili lazima ujue. Manake Yesu yupo ndani ya Mungu, Mungu yupo ndani ya Yesu. Mungu yupo ndani ya Yesu. Na wakati Mungu yupo ndani ya Yesu, ile ni kinyume ya imani ile maneno Mungu yuko anafanya. Mungu hawezi kukaa ndani ya mwanadamu.
Amen.
Yesu ni mwanadamu. Na wakati unaamini kama Mungu yupo ndani ya Yesu, wewe unakufuru. Yahweh asifiwe.
Amen.
Hayo maneno ni maneno yanayonishangaza kila wakati kuona katika makanisa watu wanatangaza kama Yesu, neno ni Yesu, na hilo neno maana yake Mungu yuko ndani ya Yesu. Sasa jambo inakaa najiuliza, tunajaribu kuelewa neno la Mungu kwa kutaka kusema Mungu yupo ndani ya Yesu. Tunajaribu kuelewa hilo neno. Bo, kama Mungu yupo ndani ya Yesu, maana yake huko mbinguni hakuna mtu. Huko mbinguni Mungu hayupo. Huko mbinguni hakuna kitu chochote. Yaani vitu vyote viko ndani ya Yesu. Sasa kama ni mawazo hayo unayofikiria, utakuwa uko unapotea. Kwa sababu kitu kimoja ni hiki. Katika mazungumzo, Mungu hajawahi kuishi ndani ya mtu, au Mungu sio mtu.
Amen, amen.
Na jambo la pili, kama unasema Mungu yupo ndani ya Yesu, itakuwa vipi mtu Mungu mwenye hana dhambi akuwe ndani ya dhambi?
Amena.
Yahweh asifiwe.
Amen.
Na ukisema kama Yesu Mungu ndiye amejiweka ndani, maana yake Yesu hakuzaliwa. Na hiyo ni uongo. Yesu amezaliwa kama mtu mwingine. Na ndio hilo jambo nataka nauliza sana katika sisi waaminifu. Kwa nini unaamini vitu haviko kweli? Uko na kufuru Mungu.
Amen.
Unaona? Vitu vyote vilitendeka kupitia katika jina ya katika neno la Mungu. Jinsi Mungu anakamilisha katika utukufu wake, katika mapendo yake. Sasa wewe ukikuwa naweka sasa ni mtu ndio alikuwa akafanya vile, uko na kufuru Mungu. Hayo ni makosa makubwa sana. Uko unafikiria. Yahweh tusamehe.
Huruma.
A Tel Aviv.
A Tel Aviv.
Kwa sababu katika Ukristo leo inakuwa kila kitu tunabadilisha kuliko kumtukuza Mungu, unatukuza mwanadamu Yesu. Sasa ile ni jambo kabisa inafaa kuepukana nayo na kumrudishia Mungu sifa zake. Mpango wa Biblia hii imeandikwa ni maneno ya Mungu, sio maneno ya Yesu. Leo katika makanisa watu wanakuwa wanatangazia kama hii ni neno la Yesu. Yesu ndiye alileta hii neno. Alileta siku gani neno? Na Yesu katika Biblia anasema kama maneno ninayowatangazia ni maneno ninapewa na Mungu.
Amen.
Lakini haya mambo yote hatutaki kujua. Kwa sababu ya nini? Tuko watu wanaabudu viumbe vya Mungu.
Amen.
Wanaabudu watu kama mmoja wapo Yesu. Yahweh turumie.
Huruma.
Katika hayo mambo lazima tuepukane na mambo kama hayo, sio ukweli kama neno ni Yesu. Neno sio Yesu. Yahweh turumie.
Huruma.
Yahweh turumie.
Huruma.
Sasa tuangalie mstari wa 14. Wakristo wengi wanategemea hii mstari kutaka kusema hii ndio inaelezea kama Yesu hii neno ni Yesu. Tusikilize jinsi nasema.
Za mstari wa 14 nasema, kwa hiyo neno akawa mwili akakaa katikati yetu, nasi tukautazama utukufu wake, utukufu kama ule ulio wa mwana mzaliwa pekee kutoka kwake Baba, naye alikuwa amejaa fadhili nyingi zisizostahiliwa na kweli. Amina.
Amen.
Amen. Kama neno ni Yesu,
Amen.
unafaa uwe makini wakati unatamka maneno kama hayo. Lakini kwa ukweli haizungumzii kuwa neno ni Yesu.
Amen.
Wanasema neno ilikuwa kitu kingine tofauti na hiki kingine kile kiingia kutokea. Maana yake ni nini? Kwa kupata tafsiri nzuri katika hii neno, kupata tafsiri nzuri neno, kutaka kusema neno likaja mwili, maana yake nini? Yahweh asifiwe.
Amen.
Amen.
Haya basi, tutapatia mstari mmoja itatupatia sisi fahamu kutaka kujua kama neno halikukuwa Yesu bali ni kitu kingine. Tuangalie katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 3 mstari wa 22.
Tutasoma Matendo ya Mitume sura 3:22 inasema, kwa kweli Musa alisema Yahweh Mungu atawainulia kutoka kati ya ndugu zenu nabii kama mimi. Msikilizeni huyo kulingana na mambo yote anayowaambia ninyi. Amina.
Amena. Nasikia kisi Yohana ya kwanza sura 14 inatuelezea kama neno likaja mwili. Maana yake nini? Utabiri wa Mungu ulisema hivi kama Mungu atawainulia miongoni ya watoto wa Israeli nabii mkuu kama Musa.
Amena.
Amen.
Unaona? Sasa hapo hiyo mstari ndio inahakikisha kabisa kabisa ile neno Mungu alisema tokea zamani linakamilika kupitia Yesu.
Amen.
Kwa sababu ameonyesha utukufu na miujiza ya Mungu. Sio kusema neno ni Yesu. Ile ni neno zungumza lilikuwa linakamilika ndani ya Yesu kwa sababu amekuja katika jina ya Mungu na kufanya miujiza. Yahweh atusaidie.
Amen.
Sasa ndugu wapendwa, mnaangalia kama neno haiwezi kuwa Yesu.
Amen.
Neno ni mpango wa Mungu, ni kamilisho ile Mungu alikuwa anafanya, ni kitu kile Mungu alikuwa nacho tokea zamani, ni mawazo ya Mungu alikuwa nayo tokea zamani, ili kwa kuweza namna gani ataokoa ulimwengu. Sio kutaka kusema ni Yesu. Na Yesu ni mtu tu alikuja kutumiwa kwa kipindi fulani ili Mungu akamilishe neno lake.
Amen, amen.
Lakini neno sio Mungu. Yesu ni mwanadamu, amezaliwa na mtu. Mungu hawezi kaa ndani ya tumbo miezi 9, dunia itaanguka.
Amen.
Yahweh asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa na kwa hiyo ndugu wapendwa, chunguzeni neno la Mungu na mjaribu kufuata kwa makini ili upate kujua mapendo na neema ya Mwenyezi Mungu. Yahweh anawatafuta ili mpate kumrudilia. Yeye peke yake ndio Mungu na hakuna Mungu mwingine wa atakayelinganishwa na yeye.
Amen. Amen.
Na hawezi kulinganishwa na Yesu kwa sababu yeye tena ni Mungu wa Yesu. Yahweh asifiwe. Na sisi hapa hivi tuko tumechangia, sisi na Yesu tumechangia Mungu huyo umoja. Sasa namna gani tutamwita Yesu ni Mungu?
Hakuna.
Ndugu wapendwa, jaribu kuchunguza neno la Mungu, msiamini vitu haviko kweli. Na hii labda itaweza kuwapatia mwanga. Mungu Yahweh awabariki popote huko mlipo.